Mimi ni naibu waziri wa elimu. Kawaida Mheshimiwa Magufuli anatuambia nendeni kwa wananchi mkawahudumie bila kujali vyama wanavyotoka. Kwa hiyo yeye rais anatuambia sisi watendaji na wasaidizi wake twende tukawahudumie wananchi wote wa Tanzania bila kujali vyama vyao. Sasa sisi watendaji tunapata shida moja kubwa sana. Kama naibu waziri wa elimu nimejitahidi mara nyingi sana kufika hapa Mto wa Mbu kwa sababu nafahamu changamoto mlizonazo za elimu. Lakini shida, mbunge anakatazwa asiongee na waziri kwa sababu ni wa Chadema. Lakini vile vile diwani wa Chadema anaambiwa asishirikiane na sisi. Kwa hiyo kama hamkuona mkono wetu, sio kwa sababu Mheshimiwa Rais hataki, ni kwa sababu tunapotumwa tunakuja hatupati usaidizi wote, kwa sababu wenzetu wanaambiwa wasitupe ushirikiano. Kuna FDC yenu niwaeleze, kwa sababu pamoja na hayo yote FDC ya Mto wa Mbu wizara imeitengea shilingi milioni 700, wala hamjui. Sisi tumesema kwa sababu wananchi wa Mto wa Mbu ni Watanzania, hata kama tusipopata ushirikiano wa viongozi wale wa chama kingine, lakini sisi chuo chenu tumewatengea shilingi milioni 700 kwa ajili ya ukarabati. Hiyo ni kwa sababu rais ametuambia tukafanya hivyo. Lakini juzi nilipokuwepo tulipofungua kampeni, nimesikia changamoto kubwa mlionayo katika shule yenu ya sekondari ya Mibungani. Wananchi mmejitahidi, mmejenga hapo mlipofikia. Naombeni niwaeleze kitu kimoja. Mimi mkinipa mawala, mawala mnanipa najua, na mtu wa kuwasiliana naye. Kama alivyosema naibu waziri wa maji, uchaguzi ukishaisha, Mto wa Mbu kata yenu ni njia ya kwenda Ngorongoro, na kuja kutembelea hiyo shule kwa sababu tunataka serikali imalizie pale tumepaachia. Naombeni ushirikiano, ushirikiano ambao unahitaji ni kiongozi wa chama changu ambaye tunaongea lugha moja. Sio yule ambaye mimi nikisema maendeleo yeye anasema maandamano. Sio yule ambaye mimi nikisema amani yeye anasema shari. Mimi nikisema kushoto yeye anasema, nikisema kulia yeye anasema kushoto. Mimi nikisema mwanga yeye anasema giza. Nataka mtu ambaye tunaongea lugha moja, sera zetu zinafanana. Naomba niwaulize, wangapi watanipa mawala tarehe 12? Sijaona. Wangapi watanipa mawala tarehe 12? Nipeni mawala, nipeni ushirikiano, tupeni na sisi tutaleta maendeleo. Nashukuru sana.